أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وعلى آله الطيبين الطاهرين. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kizazi chake kitukufu, katika hizi dakika chache tutajaribu kuzungumza kidogo na kuangalia maneno ya Amirul Mu'minin, baadhi ya khutba za Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Katika khutba zake, khutba ya 160, Amirul Mu'minin anazungumzia kuhusiana na ukubwa na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khutba ambayo inazungumzia ule uweza wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika khutba hii Amirul Mu'minin anaanza kwa kusema kwamba amruhu qada'un wa hikma, jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapolifanya jambo, anapofanya kitu, anakifanya bil hikma, anakifanya kwa hikma. Kila kitu unachokiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekipangia mahala yake au amekiweka sehemu yake, ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiweka kitu kile sehemu ambapo kinastahili kuwekwa, lakini vile vile amekiweka kwa hikma. Kuna hikma yake kwa nini kiwekwe pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuweka wewe bihikmatin, kwa hikma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaka, kwa lengo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analitaka. Kwa hiyo kila kitu Amirul Mu'minina anasema, anatoa zile sifa na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema kwamba mambo yote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mambo ambayo yanakwenda kwa hikma, ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafanya kwa hikma. Waridhahu amanun wa rahma, lakini na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akishakuridhia katika jambo ambalo unalifanya, katika jambo ambalo umesimama nalo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akishakuridhia, Amirul Mu'minina hapa anasema ni amanun wa rahma, inakuwa katika amani, unakuwa katika sehemu ambayo hakuna matatizo.
Unakuwa katika sehemu ambayo ina huruma ndani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuhurumia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuweka katika amani. Hautokuwa na misukosuko, hautokuwa na matatizo. Amirul Mu'minin anaendelea anasema, yaqdi biilmin, Mwenyezi Mungu anapanga mambo yake, anayafanya mambo yake biilmin, kwa elimu, anayafanya mambo yake kwa ujuzi. Sio tu anaamua kitu fulani basi anataka akifanye basi anafanya tu biduni ilmi, kama wengi tunavyofanya. Utakuta mtu jambo halitambui, halifahamu, lakini anataka alifanye. Kuna kitu fulani katika ilmu fulani hauitambui, lakini unataka uonekane unajua. Wewe sio dereva wa kuendesha gari, lakini unataka uwaonyeshe watu unafahamu. Shekhe, ukiingia ndani ya gari unataka kuendesha gari, hufahamu, hujui, shekhe, unakufa. Sababu unaingia kwenye gari haufahamu cha kwanza nifanye nini. Labda kwa bahati mbaya ukawa unafahamu kwamba ukiingia pale kwenye funguo unatakiwa utekenye kidogo kama anavyotumia. Alafu kwa bahati mbaya na wewe ukaingia ukatekenya kidogo. Sasa hilo gari likiondoka, ndugu yangu, sijui utafanyaje. Halafu utatafuta breki iko wapi, kumbe ndio unakanyaga mafuta. Sasa shekhe, wewe mwenyewe utakufa, lakini vile vile utaua watu ambao hawakutakiwa kuuawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Amirul Mu'minin, anasema yaqdi biilmin, anayafanya mambo yake kwa ujuzi, kwa ilmu, hayafanyi hivi hivi. Wayafu bihilmin, lakini vile vile anawasamehe wale ambao wamemkosea, tena kwa upole kabisa. Yaani mja wake ushamkosea, lakini na haya yote umeyakosea, hasara ni ya kwako, lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anarudi anakusamehe kwa upole kabisa, kwa huruma kabisa. Lakini ingelikuwa ni mimi na wewe, basi fulani kakosea, tayari ushamsamehe, lakini bado namwambia yani wewe shekhe ushamsamehe, basi imeisha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wayafu bihilmin, anasamehe kwa upole kabisa. Amirul Mu'minin anaendelea na kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini anatuletea kitu ambacho kinamsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile ndani yake ni dua. Amirul Mu'minin anasema Allahumma lakal hamdu ala ma ta'khudhu wa tu'ti. Ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wetu, ya Rab lakal hamdu, utukufu wote, sifa zote njema ni za kwako. Wewe ndio unastahili kupewa sifa zote ambazo ni njema. Allahumma lakal hamd, lakini ala ma ta'khudh wa tu'ti, katika yale ambayo wewe mwenyewe unayachukua, ukiamua unayachukua, lakini vile vile ukiamua unampa mtu. Ya Rabbi, ukiamua kwa mtu ambaye tayari alishakuwa ni tajiri, ukiamua unachukua zile mali zake.
Lakini vile vile ukiamua unampa mtu ambaye hakuwa na mali, unampa anakuwa na mali. Ya Rabbi, kuna mtu alikuwa ana elimu, unao uwezo wa kuichukua ile elimu yake, akawa hana ilmu tena, akawa hatambui mambo tena. Lakini vile vile unao uwezo wa kumpa ilmu yule ambaye hakuwa na ilmu kabisa. Kwa hiyo shukurani zote na sifa zote ni za kwako ya Rabbi. Allahumma lakal hamdu ala ma ta'khudhu wa tu'ti wa ala ma tuafi wa tabtali. Lakini ya Rabbi, sifa zote njema ni za kwako wewe, ala ma tuafi wa tabtali, katika yale ambayo wewe mwenyewe unatoa afya kwa mtu ambaye labda alikuwa ni mgonjwa, alikuwa na matatizo, alikuwa na maradhi, wewe mwenyewe unamponyesha, unampa afya nzuri. Lakini vile vile watabtali, vile vile wewe mwenyewe unawapa watu mitihani, unawapa waja wako mitihani. Ndugu zangu, mara nyingi mtu anaweza akafikiria au akaona kwamba ana maradhi fulani, lakini yale maradhi yakampelekea akajisahau, yale maradhi yakampelekea asimrudie Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini akasahau ya kwamba haya maradhi yanaweza yakawa ni mtihani kwangu. Akamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu umasikini niliokuwa nao huenda ikawa ni mtihani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa mtihani, lakini ni mtihani ambao sio mtihani wa kawaida. Kila anapohangaika kutafuta pesa hupati. Haya, ukihangaika kutafuta kazi nazo hupati. Haya, unahangaika kutafuta ilmu, unajisomea, hakuna kitu kinaingia. Yaani mtu huko hauza unasoma, mwaka wa kwanza nimeenda, nimeenda mwaka wa pili, nimeenda mwaka wa tatu, na kila siku nasoma na sio mzembe, lakini hakuna ninachokiingiza, hakuna ninachokipata. Hapa mtu anaweza akakata tamaa, lakini huenda ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa mtihani ubakie hauza, amekupa mtihani ubakie unaitafuta ilmu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda akusikie. Kwa hiyo endelea kubaki hauza tu, endelea kusoma tu miaka 10, 20, huenda Mwenyezi Mungu akakufungulia, huenda Mwenyezi Mungu akakupa ilmu, ilmu ambayo inakuwa ni ilmu ya maajabu. Kwanza mtu mwenyewe umekaa hauza miaka mingi hauelewi, lakini leo Mwenyezi Mungu anakuja anakufungulia tu siku moja, yani ni kama kitu kimechukuliwa tu kikawekwa katika roho yako, yani ni ilmu hiyo Allah anakupa. Ilmu tu Allah anaichukua anakupa. Lakini shekhe, umekuja umesoma mwaka wa pili ushakata na tamaa. Shekhe, nimeshaanza kusoma miaka mingi mimi. Haya, una miaka mingapi? Eti na miaka 2 au 3. Unakata na tamaa, unaondoka, unakwenda kutafuta na kazi hupati. Haya, unatafuta na pesa hupati. Halafu kwa bahati mbaya uliyemwacha hauza akakaa miaka 10, akarudi ana ilmu siku 2 3, pia ana mali, ana gari lake zuri kabisa, anatembelea tena, anakwenda katika sehemu za kufikisha ujumbe wa Allah.
Akiwa na gari lake alhamdulillah. Unarudi tena unaanza kumfanyia husda, usi nilimwacha hauza huyu, mimi nimerudi hapa kutafuta pesa lakini sijapata. Zinaanza kuingia fikra za shaitani, huyu jamaa sio wa kawaida, huyu lazima kuna vitu anavitumia tumia huyu. Huyu kuna mambo mambo anayatumia, anajifanya ni shekhe. Hivi inawezekana vipi mimi toka nafanya kazi miaka mingi hii hata pikipiki sina? Yeye kaja juzi tu kutoka hauza kule, amefika hapa. Shekhe sasa hivi ana nyumba yake, shekhe sasa hivi ana gari lake, shekhe sasa hivi akialikwa sehemu ye ni mfalme. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfungulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka awe vile, lakini lihikmatin, kwa hikma ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anaitambua kama tulivyosema hapa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo mtu anaweza akawa nayo ikawa ni mtihani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni lazima tuweze kukumbuka. Kwa hiyo Amirul Mu'minina hapa anasema Allahumma lakal hamdu ala ma ta'khudhu wa tu'ti wa ala ma tu'afi wa tabtali. Ya Rab, yale ambayo ni mtu anaumwa miaka mingi, amehangaika huku na huku, umempa mtihani, lakini imefikia siku tu ameamka, siku ile anajisikia masha Allah, niko vizuri, halafu ataamka hata hatomshukuru na Allah. Yani kawaida ya mwanadamu, ayuhal ikhwa, kawaida ya mwanadamu anapokuwa katika matatizo, huwa mwingine anaweza akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi nakuomba, ya Rabbi, ya Rabbi nimeumwa, ya Rabbi na matatizo, siwezi kufanya hata kazi. Haya, kama ana watoto anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, bihaqil aulad, ya Rabbi, kwa haki ya watoto hawa, hawana dhambi yoyote, wana njaa hawa, watakufa. Anamuomba Allah ampe shifa, amponyeshe. Akishamponyesha akatafute pesa za kuweza kuwalisha hawa maskini, awalishe hawa watoto ambaye hawana nguvu, hawana uwezo, awasaidie maskini. Tena anaweka na nadhiri kabisa, ya Rabbi, hapa nikipona tu cha kwanza tapeleka milioni 10 Kigogo pale, wanafunzi wana njaa njaa wale, basi hizi nitazipeleka pale. Siku imepita, ameamka, lakini nimeamka kimaajabu ajabu, nimefanya tu kidogo zoezi fulani hapa nimeamka. Ala, kumbe ningelikuwa nafanya toka muda mrefu, huenda tayari ningeshapona. Mwenyezi Mungu kakupa mtihani, kakupa mtihani, amekuondolea, umemsahau. Hakuna cha kutekeleza nadhiri, hakuna lolote atakalolifanya. Akishatoka pale basi yamekwisha. Mifano hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaizungumza katika Qur'ani, anasema watu wanapokuwa baharini halafu wakafikwa na yale mawimbi, msukosuko wa baharini, da'u Allaha mukhlisin lahu din, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa roho ambazo ni safi kabisa, hakuna shirki pale. Ya Rabbi, wewe tu ndio unaweza kutuokoa. Mawimbi yakienda kidogo hivi, ya Rabbi, ya Rabbi. Haya, bahati mbaya akapewa msukosuko pale, ndio anakumbuka ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Lakini akitoka pale hata msikiti haujui. Akitoka pale tayari ameshatoka sasa, tayari yupo nchi kavu sasa, anaitazama bahari wala hana hata mpango na Mungu tena. Siku moja Siku moja tumepanda boti tunaelekea Unguja, tumeenda vizuri. Sasa muda wa kurudi tukawa tunarudi usiku. Sasa kwa bahati mbaya siku ile bahari ikawa imechafuka. Sasa kulikuwa na bwana mmoja. Yule bwana kidogo aliwekaweka kidogo vitu vyake kichwani, ikawa kichwa hakiko vizuri. Yaani alitumia kinywaji. Sasa kile kinywaji kikamfanya kichwa chake hakiko vizuri. Nikisema kinywaji kinamfanya mtu kichwa hakiko vizuri, nadhani mnanitambua. Sasa ule bwana kidogo kichwa kilikuwa hakiko vizuri, lakini wao wanakwambia kichwa kilichangamka. Sasa hakuna mtu alikuwa anaongea isipokuwa ni yeye tu. Yeye ana habari zote za uchumi yeye. Habari zote sijui za ukandarasi yeye. Habari zote sijui za visa ni yeye. Yaani hakuna yeye kitu hana. Yeye ndio alikuwa anaongea tu, watu wanamsikiliza yeye. Haya, mengine ni ya kuchekesha, mengine japo ni ya kweli, lakini atatolewa kwa njia ambayo watu wote wanacheka, wanamtuliza au wanakaa wanamsikiliza yeye. Sasa kwa bahati mbaya, au niseme ni bahati nzuri, Mwenyezi Mungu akataka aturudishe kwake, sababu watu wote walikuwa wanamsikiliza yeye tu. Habari za uongo watu wanasikiliza, habari za vipi watu wanashangilia. Mwenyezi Mungu akataka aturudishe kwake. Sasa hii hapa watabtali, na wewe ndio unawapa mitihani watu. Hatukujua upepo umetokea wapi, bahari ikachafuka. Kile kichwa chake, ndugu zangu mashekhe, kile kichwa chake kilikaa vizuri. Yale mawimbi yalipoanza, kile kichwa chake kilikaa vizuri. Hakurudi anaongea, hakurudi anaeleza histori, sijui histori gani, hakurudi anafahamu. Shekhe alitulia, kaanna fi ra'sihi tayr, kama vile kwenye kichwa chake pana ndege. Huu msemo huwa unatumika sana, au Waarabu wanautumia sana. Sijui kuna mambo yao walikuwa anayafanya, kama ni dua, kama ni nini. Anachukuliwa ndege au kuku, anasimamishwa kichwani. Sasa kuna baadhi ya dua anasomewa kiasi kwamba yule kuku akiachiwa hawezi kuondoka, la yataharak, atabakia pale pale kichwani. Sasa na huyu ambaye amewekewa yule kuku, la yataharak, yani unabakia umenyoka kama mbao vile, wala usogezi kichwa hivi wala hivi. Yani hata kama kuna kitu kinakufinya finya, yani hushughuliki nacho, utabakia tu unaumia. Ya Allah, unabakia tu unaumia, lakini umejikaza tu, la tataharak. Yule bwana alibakia vile, la yataharak, la yatahaddath, haongei na mtu wala hageuki kulia wala kushoto. Sasa na wengine kidogo ndio tulikuwa ni watu wa hauza hauza, dua zikaanza. Kwa hiyo watu tukaanza kuomba dua, tunasoma dua ya Rab, tena bi ikhlasi, ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, bihaqi al-imam al-asr sahibi al-asri waz-zaman imamuna al-mawjud, ya Rabbi, tunakuomba kwa haki ya al-imam sahibi al-asri waz-zaman, ya Rabbi la tuhlikna, Mwenyezi Mungu usituangamize kwenye maji ya Rabbi. Sasa kila sio unaomba kwa sauti, yani mtu anakuona umetulia tu, umetulia kama mbao imewekwa sehemu imeegemezwa hivi, yani ile mbao haisogei, haiendi, hairudi mpaka ukaisogeze wewe. Kila mtu ametulia tu. Yule mwenye kusoma Qur'ani anajua mwenyewe, yule mwenye kuomba dua anajua mwenyewe. Haya, wenzetu wale boti likienda tu hivi unasikia Yesu, Likirudi huku unasikia tu Yesu. Sasa pale ni amejikaza mpaka ameona sasa aitoe hii Yesu, lakini kwa sauti ya chini. Sasa wale wenye roho zao na wao wako tu wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala wenye tasbihi subhanallah, ya Rab, astaghfirullah, ya Rab, madhambi yote unayasema pale. Shekhe, lau kuna mtu ulimdhulumu katika ile hali akafika ghafla pale anakwambia shekhe, haki yangu nipe. Shekhe, wala hata hauulizi, unachomoa tu. Shekhe, chukua kabisa. Wallahi, katika ile hali hakuna mtu alibaki anazungumza, hakuna mtu alibaki anashughulika, isipokuwa watu wote walishughulika na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia anatoa mitihani, anawapa watu mitihani. Kwa hiyo unapojisahau, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa mtihani. Lakini Amirul Mu'minina anaendelea anasema, hamdan yakunu ardhal hamdi laka, lakini ile sifa na ule utukufu ya Rabbi, ule utukufu unakuwa ni katika utukufu ambao wewe mwenyewe unauridhia ule utukufu. Ni utukufu wa aina yake, ni utukufu wa ubora wake, utukufu ambao wewe unauridhia, utukufu ambao ni katika ridhaa yako. Wa ahabba alhamdi lak au wa ahabba alhamdi ilaik, lakini vile vile ni utukufu na sanaa ambayo wewe mwenyewe unaipenda zaidi kuliko kitu kingine. Wa afdala alhamdi indak, lakini vile vile ni bora ya sifa, ni bora ya utukufu, ni bora ya sanaa kwako wewe. Hamdan yamla ma khalaqt, utukufu ambao unavienea vitu vyote ulivyoviumba. Vitu vyote hivi vinaenewa na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayablughu ma arad, lakini ule utukufu wako ya Rabbi unamfikia kila ambaye unamtaka. Kila ambaye unataka ule utukufu umfikie, basi ule utukufu unamfikia ya Rabb. Hamdan la yuhjabu anka, utukufu ambao hakuna kizuizi kinaweza kikawa baina yako na ule utukufu. Hakuna kizuizi chochote ambacho kinaweza kikafanya ule utukufu wako usionekane, ule utukufu wako usitambulike. Wala yuksaru dunak. Lakini vile vile mwingine anaweza akasema, utukufu hauwezi. Shekhe, hakuna utukufu ambao unaweza ukauleta tofauti na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukauleta utake huu utukufu uwe ni mwingine sio wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukawa juu zaidi ya utukufu wako. Hakuna. Siku moja kuna bwana mmoja alikwenda kwa mmoja ya maimamu, anamwelezea au anajaribu kuuliza uliza pale, anamwambia, kwani mimi ninayefanya makosa na muasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, si swali, sifanyi nini, mbona kama ni kula na kula, kama kazi zangu nafanya vizuri na afya nzuri, mimi najiweza, mimi naweza kufanya ya kwangu. Lakini majibu aliyoambiwa na imamu kwamba wewe kama ukitaka kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukataka kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukajua unaweza kufanya kila kitu, unaweza ukafanya vitu vyako mwenyewe pasina kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, tafuta mbingu ambayo sio mbingu ya Allah. Sawa? Tafuta mbingu ambayo sio mbingu ya Allah, halafu uende ukakae pale ufanye mambo yako unayoyataka.
Sasa sijui hiyo mbingu utaipatia wapi? Sio ya Allah, utaipatia wapi? Kwanza hicho hicho kipumzi unachokitoa ndiyo ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndio kakuwekea sasa pumua. Lakini Allah akiamua tu anakashika tu hivi tena kidogo tu, wala hata hakuna cha kutumia nguvu, ni kidogo tu kikifanywa hivi dakika moja tu haupo. Lakini bado vile vile hatumkumbuki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Amirul Mu'minin anatuelezea adhamatullah, utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanyi vitu isipokuwa kwa hikma na kwa ilmu, kwa ujuzi. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu anaweza akakupa mtihani. Kwa hiyo ni lazima tujaribu kuzingatia, na tunapopata mitihani basi tuwe ni watu wenye kuvumilia, wenye kumrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukifanya hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusikia, atatufanya kwamba ni waja wake ambao watakuwa ni waja wema fi dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin.